Uko nami Ivona, mwenzangu ni Charles. Watu sita wamejeruhiwa na kupelekwa hospitali ya wilaya ya Mkuranga baada ya kudaiwa kupigwa na wafugaji wa jamii ya Wamang'ati kwenye kijiji cha Kondomwilanzi, kata ya Bupu, wilaya ya Mkuranga mkoani Pwani. Taharuki hiyo imetokea mara baada ya wafugaji kudaiwa kupitisha mifugo yao kwenye shamba la mahindi na mihogo kwenye kijiji hicho.
Azam TV imefika katika hospitali ya Mkuranga na kufanya mahojiano na kaimu mganga mkuu wa wilaya Dr. Ndaki Barnabas. Amekiri kupokea majeruhi hao.
Wanahitaji vipimo kama x-ray ambayo sisi kwetu sasa hivi hatuna. Huwa tunafanya mpango wa kuandikia referral kwenda Muhimbili ambapo ni sehemu yetu ya kufanya. Yake sio kwamba sio nzuri kwa yeye kama yeye, kama mnavyomuona yuko stable, lakini kwa ajili ya kwenda kuangalia kama kuna chochote zaidi ndani, lakini clinically na vital signs ziko vizuri.
Majeruhi nao walikuwa na haya ya kuelezea jinsi ilivyotokea.
Ghafla akatokea Wamang'ati mshika mikuki. Kuna sehemu hivyo walichinja ng'ombe sijui wa sikukuu kwa asubuhi yake. Sasa akawa wananiuliza mimi sijui kuna mtu kachukua ng'ombe yetu, nikamwambia akata, nikamwambia mimi sijui, mimi ni mgeni. Wale akawa waelewi. Sasa akawa wanaungana wale wanabishana wale wenyeji. Mimi nataka nitoke, akawa wananizuia kutoka. Wale Wamang'ati. Nabishana nao hivi ndo mmoja akaja akanipiga lungu la kichwa hapa.
Diwani wa kata hiyo Abasi Msangule amesikitishwa na tukio hilo na kuomba serikali kutoifumbia macho swala hili.
Hawa jamii ya Wamang'ati wamefukuzwa huko Kisarawe, wamevamia Mkuranga, na Mkuranga mimi ndo kata yangu ina shida, imepakana na hao Kisarawe. Kwa maana naomba msaada wa ziada upatikane kata ya Bupu ili usalama kwa wananchi wangu uwepo. Maana mpaka sasa usalama ni hamna Bupu, kata ya Bupu mzima usalama hamna kwa ajili ya Wamang'ati.
Mariam Songoro, Azam News, Mkuranga, Pwani.